Sasa wewe unasikiaje ati Kanye West na ule mpoa wake, mi hata ndo nimekuja kujua anaitwa Bianca. Usikii sasa kidogo ni kama wanaachana mazee. Ni kama kila mtu anaingia shughuli zake. Na usikii sasa noma ni ati wote saa hizi wanatafuta malawyer wa kufile divorce. Na wote wako serious about hiyo shughuli, lakini sasa penye ngori inakujia ni bado haijajulikana ule mwenye atapiga hiyo shughuli ya kwanza ile ya kupata lawyer. So wote ni kama watategea kuona ule mwenye atatangulia. Na sasa unacheki noma ni ati inatokea wapi? Hii ni wiki ngapi? Mbili after tu vile maGrammys zili happen. Na tunajua huko hivyo hiyo siku ya maGrammys vile kulikuwa kungori juu huyu Bianca alitokelezea akiwa ndethe. Usikisa alikuja na manguo, then sasa sijui hiyo hapo hivyo kwa hiyo photoshoot yao usikisa akatoa nguo akabaki ndethe, ama ndio sijui alikuwa amevaa nguo transparent ama ni aje. Na sasa wasee walijam wakaanza kumchapia naked truth. Achani hiyo part sio important. Sasa unasikia vile ilikuwa ni ngori, na sasa ujue penye sasa noma inakujia ni wase wanataka kujuaje wakiachana juu mpoa huyu Bianca amekuanga tu na huyu Kanye West kwa mangori zake zote, na vile unajua Kanye West anakuanga ni msame controversial. Unanipata? So mpoa amekuanga tu na hizo matime zote na akabongangi, kazi yake tu ni kutokelezea na ubazenga kama amemshika mkono, hakunanga kubonga. So wase wako zile za na pia sasa ujue aka kampoa hakajionekana na msee mwingine apart from sasa Kanye West. So wase wako zile za wakiachana aka kadem katakonga kana bonga ama ni aje, juu already sawa wase wanajua Kanye West si mtu anaweza bonga. Juu hata after ile time nyingine yenye aliachananga na Kim Kardashian, Kim Kardashian yeye pia like hiyo time alikuwa ana file tu mavitu ile bila kubonga ama nini. Na ilikuwa check story pale hivyo TMZ, big up wase wa TMZ. Na hao mabazenga usikisa walikuwa wanapatia wasema options za ama ito aje wase wapatiane maoni, opinion. Usikiwa wase walikuwa wanasema zile za ase mazee acha tu wa break up mazee, kila mtu tu aingie shughuli zake. Na sasa unasikia tukiwa hapo hivyo kwa Kim Kardashian, sasa Kim Kardashian yeye usikisa already vile tunabonga ako na mpoa mwingine. Okay, but sasa kwa movie, kuna movie fulani yenye nimechekia hapo wanapiga inaitwa All Fairs. Ni kiseries. Hiyo ndio series yenye nimeona wanasukuma hapo hivyo. Sijui nimeona anacheza role ya sijui ni judge ama ni lawyer ama ni nini, hizo vitu hata hiyo kizungu itaweza nipita sitaziona. But kama wewe ni mtu unapenda Kanye West, si Kanye West, huyo Kim Kardashian, utaweza fika hizo mapande uende ucheki hiyo role yake. But sasa kitu mimi nangoja tu ni moja tu, umpo wa Kanye West akwange ni wa kubonga, like akwange anasema in day to day out, like alikuwa anapitia. Juu una imagine kama kila time tumekuanga tukionanga kwa public wanakuanga tu na mangori tu wanakuanga. Hadi kuna place nilikuwa nimecheki ati wakiachana umpoa anafaa apigwe 645 million. But sasa unajua hiyo ni do ya cabbage kwa Kanye West, hiyo ni do kidogo sana, do yenye atamwai teketeke. Wanga mbaya. Sasa wewe unasikiaje ati Kanye West na ule mpoa wake, mi hata ndo nimekuja kujua anaitwa Bianca. Usikii sasa kidogo ni kama wanaachana mazee. Ni kama kila mtu anaingia shughuli zake. Na usikii sasa noma ni ati wote saa hizi wanatafuta malawyer wa kufile divorce.